God is Moving ndo wimbo ambao tunausikia wakati huo wa kwake mtumishi wa Mungu Paul Clement. Na nichukue nafasi hii kukukaribisha msikilizaji wa Fountain Radio ambao unatusikiliza kupitia 89.7. Karibu katika kipindi cha My Testimony ambacho kinakujia kila Jumanne kuanzia saa 3 hadi saa 4:30. Na niko na Mama Askofu Pastor Elizabeth Mtalitinya, mimi ni Rosemary David Ngoda. Karibu sana.
Amina.
Amina, amina.
Nacheka kwa sababu ya huyu aliweza kusema kwamba naona ni mwendo wa nyimbo.
Ya, Lucy.
Ni Lucy.
Yaani Lucy.
Ni mwendo wa nyimbo sasa.
Alishanitaarifu mapema sana.
Kwamba leo niambie mapema.
Anaambia ndio najua nikikusikia Jumanne peke yako najua, yaani najua kwamba Jumanne upo, ila ninyooshe maelezo.
Yalonyoka. Mama yupo hayo.
Hayupo, yupo au hayupo. Na mimi mwenyewe sijui, yani mimi mwenyewe pia mdau kama wewe tu.
Jamani. Ndugu msikilizaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Naendeleaje?
Naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Ya, Mungu ni mwema. Tuna kila sababu kumshukuru Mungu kwa ajili ya wakati mwema na wakati mzuri wa leo tena.
Ndio, kila wakati ndio.
Ametupa neema nyingine tena kuwepo mahali hapa. Tuna kila sababu kumshukuru Mungu kwa vile ambavyo amefanya. Na kipekee kabisa namshukuru Mungu kwa ajili ya uzima, kwa ajili ya afya, si yangu tu, hata kwa ajili ya ndugu msikilizaji ambaye amesikiliza jioni ya leo. Na kila sababu kumshukuru Mungu kwa ajili ya uzima na afya tele tele tele.
Ndio.
Na tunaendelea na ushuhuda wa Shomari. Na tulianza wiki ile iliyopita, ila wiki iliyopita, last week hatukupata muda wa kunini, tulifanya marudio. Lakini nashukuru Mungu leo tunaendelea na kipindi tena kutoka hapa tulipokuwa tumeishia.
Ndio. Ndio.
Ninaamini kabisa kwamba uko tayari kuendelea na ushuhuda huu, na ile pati ya kwanza ilikubariki. Najua tulianza kidogo sana, tukaenda mbali sana.
Ndio.
Leo naamini Mungu tutaenda mbali zaidi, natamani kwenda mbali zaidi. Kwa hiyo kaa tayari kusikia na kujifunza.
Amen, amen. Amen.
Naamini Roho Mtakatifu yupo kutusaidia tena, kutupeleka katika umbali mwingine tena zaidi.
Amen.
Lakini kabla tujaendelea, mshukuru Mungu, nimeanza kupata matangazo kwa kipindi changu na wadhamini.
Ndio.
Nishukuru sana kwa saluni ya Nature, nini?
Nature Barber Shop.
Nature Barber Shop ambao wamedhamini kipindi cha My Testimony. Na naifahamu ni saluni nzuri sana. Tamani tusikie tangazo alafu tuzungumze kidogo then tuingie kwenye My Testimony.
Ndio. Sawa. Basi kwa udhamini mnono wa Nature Barber Shop tunawasikiza, alafu tukirudi hapa tunaendelea mbele zaidi.
Wale mabingwa wa kufanya makeup, kutengeneza nywele, kusuka na kunyoa nywele kwa mitindo ya kisasa kabisa. Nature Become Barbershop na Nature Become Beauty Expert Saloon wamekuletea ofa kabambe, yani punguzo la bei kwa huduma zao zote katika saluni ya kike na ya kiume. Ofa hii ni kwa mwezi wa 11 pekee, kwa siku ya Jumatatu, Jumanne na Jumatano kuanzia saa 2:30 asubuhi mpaka saa 8 mchana. Saluni ya kike Nature Become Beauty Expert Saloon wanatengeneza nywele mitindo na misuko aina zote, ikiwemo kusuka watoto staili zote. Wanaweka weaving za aina zote, kubond weaving, kutengeneza dread na kuweka mirija. Wanafanya pedicure, manicure, facial, kubandika kucha na kupaka rangi aina zote. Wanapamba na kutengeneza maharusi, send off, yani wanafanya simple makeup, bridal makeup na kwa sasa wana huduma ya wax ama hair removal. Pia ni washauri wa utunzaji wa nywele za asili, natural na zile za dawa. Na kwa upande wa saluni ya kiume, Nature Become Barbershop wananyoa mitindo aina zote, wanafanya scrub ya kawaida na scrub ya asali, wanafanya steaming, pedicure, manicure, huduma ya wax, full body massage na half massage. Wa kuendelea kujali wateja wao, Nature Become wanatoa huduma ya vinywaji bure na free wifi, yani internet kama yote. Wanapatikana Moshi Kilimanjaro, jengo la Kuringe, floor ya kwanza, mkabala na Redstone. Kwa mawasiliano na jinsi ya kufika, piga simu namba 0659231140 na 0742038874 au tembelea kurasa za Instagram beautyexperts_saloon au Nature Become. Karibuni nyote kwa huduma za bei poa na za viwango. Nature Become, customer satisfaction is our priority.
Tumerudi hapa baada ya kuweza kusikia tangazo la wadhamini.
Tangazo la wadhamini Nature Become Barber Shop.
Ndio.
Ni saluni ya kike na kiume. Kuna saluni ya kiume ambayo ilianza na nzuri sana, yenye viwango vya ubora sana.
Ndio.
Lakini nizungumzie saluni ya kike mimi ambayo nimekuwa nikihudumiwa pale. Jamani, sijawahi kuhudumiwa saluni nzuri ya hivyo. Ni saluni ya ajabu sana. Unafika pale unapata huduma unayoitaka kama ilivyotajwa kwenye tangazo, huduma za kila aina.
Ndio.
Utaosha kucha, utabadilisha rangi, utasuguliwa miguu ukitaka, huduma za nywele, huduma za uso, yani kila kitu.
Ndio.
Na wakati unahudumiwa Rozi, kinywaji cha bure, unasema unataka kahawa, unataka juisi, unataka soda, unataka maji.
Oh.
Mimi nawaambia nataka maji ya lita 1.5. Kwa nikifika mimi napewa maji ya lita 1.5, ushanijua mimi shida yangu maji.
Nusu.
Kwa hiyo maji na jamani, mimi nakunywa maji ya lita 1.5. Na kila pita nilikuwa natania naambia jamani, nilichelewa sana pale saluni.
Nusu.
Mpaka kwa saa 2 hivi nikamwambia jamani, hakuna chakula cha usiku cha wateja.
Ndio.
Wakaniambia nao inafanywa kazi. Kwa hiyo niseme kwamba jamani, wanawake wote, mabinti wote, ni saluni nzuri sana, iko pale Kuringe. Kila mtu anafahamu kwenye zile kumbi za Kuringe, kwenye ile jengo la ghorofa ya kwanza kabisa utakutana na saluni ya kike.
Ndio.
Jamani, kuna wafanyakazi wa kutosha, wanasuka misuko ya kila design. Ukitaka penseli, ukitaka sima vitu gani, wasusi wako wa kutosha, sio kusubiria.
Ndio.
Yaani ukifika unagombaniwa kama mpira wa kona. Yaani unajua kuna saluni ukifika msusi ni mmoja, kama anasuka penseli Rose utasubiri mpaka ukome.
Ndio. Utakaa mpaka yani utagairi.
Lakini si so Nature Become. Yaani pale kila wasusi wako wa kutosha. Kila mtu anashika kwake, anashika kwake, unahudumiwa na unaondoka kwa wakati.
Ndio.
Yaani kwa kweli sijapata kuona. Yani sio semeje. Nashindwa kuelezea, lakini uzuri zaidi. Yaani nyimbo zilizopigwa pale ni gospel. Unahudumiwa huku unashandarika ndani. Unahudumiwa huku unafanyaje?
Unahudumiwa mwilini na rohoni.
Na rohoni. Yaani ndio hicho ambacho pia kinanishangaza sana. Na pasta zangu pale wako tayari, na Pastor Ali na Pastor Matthew wako tayari pale. Kwa hiyo ukifika hapo unahudumiwa rohoni na mwilini.
Ndio. Mwilini.
Kwa hiyo ni kutie moyo kuweza kufika pale na uhudumiwa. Unataka huduma za ubora, unataka ufike sehemu ambayo usikie hata tusi. Unajua kuna sehemu nyingine ukienda matusi, watu wanaongea habari za mabwana, wanaongea, lakini si pale.
Yeah.
Tuseme ukweli yani, si pale. Yaani unaondoka pale kwa hujanajisika. Yaani unaingia ukiwa hujanajisika na unatoka kwa hujafanyaje?
Ndio.
Hujanajisika. Kwa hiyo tafadhali sana fika Nature Become Barber Shop kwa ajili ya huduma zote.
Hujanajisika, ndio. Barber shop.
Nasema hivyo kwa sababu mimi ninaendaga, mimi ndo mteja, niko pale mteja kabisa. Kwa hiyo najua huduma zao ni nzuri na za ubora.
Ndio.
Tafadhali sana ukiwa unatafuta saluni, na hata kama haujisikii, anza kusuka sasa, uende pale ufurahie huduma zao. Nashukuru sana kwa ajili ya udhamini wao wa kipindi cha My Testimony. Wamekuwa watu wa ajabu sana, Mungu awabariki sana.
Amen.
Amina, tunaendelea na ushuhuda kutokea pale tulipoishia.
Ndio.
Jamani, nimelipwa vizuri ndio maana nazungumza, naomba mniache. Wewe unasema jamani, sianza ushuhuda, umenipa shilingi ngapi? Unaweza kuwa umenilipa.
Udhamini kama udhamini.
Udhamini kama udhamini, nalipwa hela nzuri kwa kukaa tu hapa, nalipwa hela ya kutosha. Kwa hiyo lazima nizungumze kwa habari ya Nature Become.
Ndio.
Amina. Ukiniangalia hata kwenye YouTube utashangaa.
Amen, amen.
Vile nimeng'aa, yani vile nime nini? Ukiangalia kucha, ukiangalia Mungu ni mwema.
Amina, amina.
Haya, tunaendelea kutokea pale. Tulishia kwenye ushuhuda ambapo tunazungumza kwa habari ya mtumishi wa Mungu Shomari.
Ndio.
Nikazungumza kwamba amezaliwa katika mkoa wa Pwani, na nikazungumza vitu vingi sana.
Ndio.
Ukitaka marudio utapata kwenye YouTube. Tafadhali nenda kwenye YouTube account yangu and then fungua kwenye My Testimony na Elizabeth Mtalitinya, utapata vipindi vyangu vingi na hichi cha kwanza pia utakipata, lakini usisahau kusubscribe kwenye account yangu.
Ndio. Amina.
Amina.
Amina, amina.
Basi sasa tukaishia pale ambapo anasema babake akawa anamtesa, anampiga na vitu kama hivyo. Mara kadhaa akawa amepona amepona chupu chupu tu kuuawa. Mara ya kwanza ile kwenye moto, mara ya pili akitaka kumchinja, mara ya tatu pia akitaka kumchinja na mama yake.
Ndio. Ndio.
Na ikampelekea kwanza kutafuta maisha mapema sana, kwenda feri, kwenda mitoni, kwenda wapi kutafuta maisha, vitu kama hivyo.
Ndio.
Nafikiri ndio tuliishia mara ya mwisho kutokea hapo.
Ndio.
Sasa nataka tuendelee kutokea hapo na nataka tuendelee kutokea hapo. Asema hivyo nikaanza kuishi maisha kama hivyo, kuhangaika na kutafuta fedha kwa namna yoyote ile. Lakini kingine ambacho niamua kujiingiza kwacho, nikaanza kuandikia waimbaji wa nyimbo za taarabu tungo.
Katika umri huo mdogo nikaanza kuandikia tungo waimbaji wa taarabu.
Ndio.
Anasema nikaanza kuandikia waimbaji wakubwa wakubwa. Amenitajia majina, naomba nisiwataje.
Ndio, yeah.
Ukitaka kwa matumizi ya ofisi utanitafuta mwenyewe nikwambie, nikunongoneze. Lakini mimi aliniambia nilishangaa.
Ndio.
Ni waimbaji wakubwa sana Rosie, ambao yani ulikuwa unasikia sijui nyinyi huko kwenu Moshi, lakini sisi kulikuwa tu Dar es Salaam tuko kulia Uswahilini.
Ndio.
Hata kama umeokoka utaki kusikiza taarabu utaisikia.
Utasikia tu nyumba ya pili. Utasikia nyumba ya pili.
Kwa sababu kule nyumba ya pili inawekwa taarabu siku nzima na wanafungulia sauti ya mwisho. Kwa hiyo hata kama ukiwa rohoni utasikiliza taarabu na utajua tu maneno yote yanayoimbwa kwa sababu yani ni hivyo.
Utasikia tu, ndio.
Mimi nimekuja kuona huku Moshi ndio kuna ustaarabu, mtu anafungua redio sauti ya nyumbani kwake tu.
Yeah.
Lakini kwa sisi tulikotoka mtu anafungua sauti ya mtaa mzima. Utake usitake utasikiliza.
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa ni changamoto sana kutokujua taarabu, kwa sababu yani utake usitake fanyaje utaisikia, kwa sababu yani jirani anafungulia mpaka mwisho kama yuko kwenye sherehe.
Utasikia.
Kwa sasa kwa ni mazingira ambayo tulikulia ya kusikia hizi muziki ya pwani, taarabu na na.
Ndio.
Kwa mimi naelewa mtu akaniambia tungo, kwa sababu those guys wana tungo za ajabu sana.
Sana.
Mpaka kujiuliza huyu amewaza nini kuimba hiki kitu. Sasa nasema kumbe yeye akaanza kujiingiza katika kutunga, kuwatungia waimbaji ili waizimbe zile nyimbo, na ukitunga wanakupa fedha.
Ndio.
Kwa kana alipo fedha then anatunga hizo nyimbo.
Ndio. Ndio.
Anasema kwa kweli hali yangu ikaanza kubadilika baada ya kuanza kutunga nyimbo. Kwa anasema nikaa natunga, natungia waimbaji wa nchini na watunzi tulikuwa tuko wengi na kila mtu alikuwa na mwimbaji wake.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza kushangaa mwimbaji huyu anazungumza kinyago cha mpapure, mwingine anaitikia, mwingine ukitoka wimbo mwimbaji mwingine na taarabu anajibu.
Ndio.
Anasema so wao wanatunga, kuna watunzi ambao sasa sisi tunashindana kutunga tungo bora.
Ndio.
Yaani kwamba mimi natungia bafrani nampa wimbo mkali.
Ndio.
Huyu akisikia sema na mimi natoka na tungo kali zaidi nampa mwimbaji mwingine mshindani mwenzie. Kwa hiyo kama vile wanajibizana.
Ndio.
Kwa wakati mwingine watu wanasikiliza wanafikiria maybe ni wenyewe, lakini kumbe kuna watu nyuma yao ambao wanafanyaje?
Wanatunga.
Wanatunga. Kwa anasema sisi watunzi tukawa tunashindana. Ukimwandikia wimbo huyu mwenzio naye anamwandikia mwimbaji wake wimbo mwingine wa kujibu kile ambacho ulichofanyaje ulichoandika.
Wimbo. Umeandika.
Anasema kwa kweli na tunaweka na sauti na melody kila kitu, wenyewe wanakaza ni kufanyaje kuziimba tu.
Kuimba.
Anasema nilikuwa ni mtu wa kwanza kutengeneza dance ya taarabu ambayo inaitwa Storms. Yaani kwamba anasema walikuwa wanacheza sale, yani wakiwa wanaimba kwa wanaimba wanacheza sale sale huko wanacheza kama wana style moja. Kwa sababu ndio alikuwa mtu wa kwanza kutengeneza kwamba mnaweza wajapo nyuma taarabu halisi kabisa, watu wanaimba wamekaa tu, wametulia tu, wanaimba tu wametulia tu, yani hawafanyi chochote, wanaimba tu hivyo. Lakini baadaye kaje ikafika sasa taarabu watu wakaanza wanaona wanayumba au yule leader anasimama na wengine wanayumba. Sasa hivi imeenda mbali kabisa wanacheza kabisa, lakini hapo nyuma haikuwa hivyo. Sasa anasema ndio alikuwa wa kwanza kuintroduce hiyo kwamba taarabu inaweza ikaimbwa na watu wakacheza sale sale, yani wakacheza wakienda
Sawa sawa, ndio.
sawa sawa wakifanana. Anasema walikuwa wanacheza sale hivyo, nilikuwa natengeneza maisha yakaanza kuwa mazuri. Nikaanza kutengeneza fedha na maisha yakaanza kuwa mazuri. Kutoka kwenye kuparua samaki na vitu kama hivyo, nikaanza kuwa na maisha mazuri kwa sababu ya fedha ambazo wanaweza kutengeneza. Unajua watu wanapenda muziki. Basi anasema mwaka 2019 akatokea mtu akaniambia kwamba kazi naifanya na kuna kazi nyingine ambayo naweza nikafanya Nairobi. Kuna kazi hivyo twende, nitoke Dar es Salaam niende naye wapi? Nairobi.
Mwaka juzi 2019.
Mwaka 2014.
Na 14.
2014. Sasa hivyo twende, ila kwanza kitu cha kwanza nilitakiwa nifike kwanza Kilimanjaro. Nikifika Kilimanjaro ndio mara ya kwanza natoka Dar es Salaam na ninafika Kilimanjaro kwa sababu nilikuwa kituo chetu cha kwanza kufika.
Ndio.
Nasema na tulipofika Kilimanjaro tulienda moja kwa moja Loitoktok kufanya kazi.
Ambapo kazi fulani ambazo nilifanya. Sema nilifanya kazi then nikarudi nikaweka kituo changu Rombo.
Ndio.
Pale Loitokitok na Rombo ni karibu.
Okay. Mm.
Sasa nikafika nikaweka kituo changu Rombo, nikapata kazi ya kuwa MC wa mtu mmoja mkubwa sana, yaani kiongozi wa serikali na mwanasiasa katika pale wilaya ya Rombo.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikaa nafanya kwa sababu ni mwongeaji, unajua Waswahili na maneno mengi na nini na nini.
Ndio. Mm.
Sasa basi nikapata kazi ya MC ya huyo mwanasiasa. Kwa hiyo nikaa namfanyia nafanya kazi hizo za UMC.
Mm. Kazi. Mm.
Sasa nikiwa nafanya kazi hizo kwa sababu ya kufanya kwa sababu ya kipaji, nikawa natumika mashuleni kuwatengenezea mashairi, kutengeneza vipeperushi mbalimbali vyenye maneno ya kuelimisha, kama vipeperushi na mabango yanayoelimisha na yanayoanzisha yanayozungumzia mapambano dhidi ya ukimwi, elimu na vitu kama hivyo.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Kwa hiyo nikawa nafanya hiyo kazi.
Mm.
Kwa hiyo naweka maneno kwenye zile slogans ya kwenye vipeperushi na mabango na nini na nini.
Ndio zile slogans, ndio. Mm. Ndio. Mm.
Kwa watu kumbe ni talent.
Mm. Ndio.
Kumbe ni neema. Yaani kwa na slogans hizo nini, kumbe ni neema.
Mm. Ndio.
Mwingine hawezi.
Mm.
Kwa nasema nikaa nafanya hivyo. Kwa hiyo kwenye vipeperushi na nini mimi ndio natumika kufanya hivyo kazi na kutunga mashairi na vitu kama hivyo kwenye mashule.
Mm.
Anasema na nikawa na vikundi vingine pia na mambo mengine.
Mm.
Anasema mwaka 2015 kwenye uchaguzi nikateuliwa kama mkuu wa hamasa.
Mm.
Kwa maana kwenye kuongea nilikuwa niko vizuri.
Mhamasishaji huyo. Mm.
Kwa anasema nikachaguliwa kama mkuu wa hamasa.
Mm.
Anasema na hii changamoto ya hii hali ya kutunga mashairi na nini ni kwetu ipo.
Mm.
Babangu na mamangu wote walikuwa na hiyo neema ya kutunga na vitu kama hivyo.
Mm. Mm.
Kumbe kuna vitu unaweza kuambiwa tunga shairi, na wewe tulikuwa primary school unasema Kiswahili, unatunga shairi unahangaika sana.
Mm, sana.
Hata sekondari unaambiwa hebu si andika si maneno gani, unahangaika kwa sababu sio kitu ambacho kiko ndani.
Mm. Mm.
Kumbe wenzako hata hajasoma
Unaanza kutafuta hivyo vina na upati.
vina si na ile mianguko na nini na nini na bado uipate. Mwenzako hajasoma lakini anaweza kafanya.
Mm.
Kumbe ni neema ambayo napewa na inatoka kwenye familia pia, ni generation na generations.
Ndio. Mtu anapewa. Mm. Ndio. Mm.
Maana ushangaa kuna watu watunga mashairi tu kwa familia nzima, kuna watu waimbaji tu, kuna watu wa mainjinia tu, kuna watu madaktari tu, walimu tu, manesi tu, walinzi tu.
Mm. Baji. Mm. Mm. Walimu. Mm. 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 Mm.
Nategemea neema.
Mm.
Neema na neema. Kwa hiyo sasa anasema kwa sisi neema yetu ilikuwa ya mashairi.
Mm.
Kwa anasema nilipokuwa mkuu wa hamasa, anasema wa kampeni, na mimi nikaa na ofisi yangu pia binafsi ambayo nilikuwa nafanya mambo yangu, na nilikuwa naenda zangu kwenye uhamasishaji wa siasa jioni, lakini asubuhi ninakuwa kwenye mambo yangu ya ofisini.
Mm. Ndio. Mm. Ndio. Mengine. Mm.
Nasema kwenye kampeni zilikuwa zikifanyika asubuhi, mimi nilikuwa nashindwa kwenda kwa sababu muda huo nilikuwa nafanya mambo yangu ofisini kwangu.
Ndio. Mm.
Nasema nilikuwa nafanya mchana kazi nyumbani ofisini kwangu, then jioni ndo naenda. Sema ile hali ikaleta shida. Kumbuka tu mimi tayari na vikundi na vitu vingi ambavyo hivyo na kazi kazi vijalada vya nini vya kufanya.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo nikaa na ofisi kangu ambacho naingiza fedha.
Ndio.
Kwa hiyo nikaa, kwa sababu japokuwa nimechaguliwa kama mkuu wa hamasa, lakini nikaa naenda asubuhi ofisini kwangu, mchana ndo naenda kule.
Mm. Kwenye uhamasishaji.
Lakini wakati mwingine kule kampeni zinaendelea mapema mchana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nasema ikawa changamoto na ikaanza kuleta shida kwangu, maana nilionekana kama vile mimi ni muasi, kwamba ninaonekana mimi ni muasi, nimechaguliwa fadhali sifanye hivyo.
Mm. Ndio. Mm.
Hivyo nikapewa masaa 12 nisionekane Kilimanjaro huko Rombo.
Mm. Mm. Mm.
Sasa nikaambiwa kwa yani unapewa masaa 10 na ngapi?
Mm. 12.
12 usionekane, wewe ni muasi.
Mm.
Tumekuchagua kuwa kwenye kampeni.
Ndio.
Alafu wewe una nani?
Unafanya mambo yako.
Unafanya mambo yako.
Mm.
Kwa hiyo ikaonekana kama vile mimi niko kinyume na wenzangu. Na wakati huo kama ilikuwa hivyo, mimi nilikuwa natafuta maisha.
Ndio.
Kwa muda mwingi asubuhi nilikuwa nafanya kazi zangu ambazo nimepewa za kufanya.
Mm.
Maybe hata ingekuwa nimepewa bao kwa habari ya uchaguzi huru, labda uchaguzi, kuandika hivyo vibonzo vya kuhamasisha tu watu wawe na uchaguzi wa amani, chagua mtu na nini hivyo hivyo.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa anasema ikawa ni changamoto.
Mm.
Anasema mimi nikaonekana ni muasi. Kwa nikapewa masaa 12 kwamba nisionekane Kilimanjaro.
Ndio.
Hivyo nikapata kesi ya uongo na kiongozi mmoja alinisingizia na alinifuata ofisini.
Mm. Mm.
Siku moja akanifuata ofisini kwa saa 6 mchana na kuniambia wewe nitakuua.
Mm.
Nitakukata shingo yako na asema nitakuona nitakukata shingo yako.
Mm.
Kwa anasema baba nikamjibu sikuogopi.
Mm.
Sikuogopi na siogopi kufa.
Mm.
Siogopi kufa.
Kufa, ndio.
Akaambia vitisho vikawa vingi. Ila walipoona siogopi wakaamua kwenda kuniharibia serikalini ili inaonekane ni wa ajabu.
Mm. Mm.
Hivyo anasema wakalipoti ofisini, wakaenda kulipoti serikalini na kunilipoti kwa mimi pale ofisini kwangu anasema nimeanzisha ile ofisi kwa sababu ya kutaka kuharibu uchaguzi.
Ndio. Mm. Mm.
Ni kwa sababu hiyo kwamba nikasingiziwa kwamba kesi, nikasingiziwa kwamba nimeanzisha ile ofisi makusudi kabisa kwa ajili ya kuharibu nini?
Mm. Uchaguzi.
Uchaguzi. Nataka kuharibu uchaguzi.
Mm.
Maana nilikuwa nafanya kazi na vijana sana. Vijana wengi walikuwa pale ofisini kwa kila mara wako wengi wako pale.
Ndio. Mm.
Kumbuka na vikundi, napenda sanaa, napenda nini kwa vijana, muongeaji pia, unajua Waswahili tena.
Ndio. Mm. Mwongeaji pia. Mm.
Kwa anasema kwa nikana vijana wengi sana pale ofisini kwangu.
Mm. Ndio.
Kwa akasema vijana wengi wako pale, mimi niko pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba naharibu uchaguzi.
Mm.
Basi ukiangalia nimepewa jukumu na sionekani na nini na nini, kwa hiyo ikaleta maswali zaidi.
Ndio. Mm.
Sasa hivyo barua ikatoka juu ili nikamatwe, nitiwe ndani ama niondoke. Hivyo walikuja maaskari kwa ajili ya kutaka kunikamata, kwamba barua imekuja nikamatwe ama niondoke.
Ndio. Mm.
Anasema yule askari alipokuja kunikamata, kumbe yeye alikuwa ananifahamu mimi, ila mimi nilikuwa simjui.
Mm.
Anasema mwaka mmoja nikiwa Rombo, kokote nimeshafika, nilikuwa nafanya mazingaombwe kwenye mashule.
Ndio. Mm.
Sasa nilikuwa naenda natembea nafanya mazingaombwe kwenye mashule ile mnalipia mnaona mazingaombwe.
Mm. Mm.
Anasema maana nilikuwa mchawi.
Mm.
Unakumbuka nilimwambia familia yake ni familia yake kuhani inahusika na manguvu ya giza na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndio.
Kwa anasema kwa kwetu sisi yani uchawi ilikuwa kitu cha kawaida tu.
Mm.
Na anasema hakuna mwanazingaombwe yeyote anafanya bila uchawi. Wote wana uchawi eh.
Mm. Mm.
Anasema nikiwa mtu anafanya mazingaombwe anajua anatumia nguvu za giza.
Mm.
Sio jambo la kawaida. Atumie hamna, lazima kuna nguvu ya giza. Kwa sasa tukaenda kufanya mazingaombwe kwenye shule.
Mm.
Tulienda kufanya mazingaombwe kwenye shule, kumbe pale kwa kuna wachawi wengine.
Mm.
Kwenye ile onesho yangu ile kama moja wapo ile kwamba moto, kijana wangu mmoja anawaka moto na haungui.
Mm.
Sasa nikiwa katika ile onesho, mchawi mwingine akawepo akaniharibia kazi, akasababisha yule kijana akaungua.
Mm. Mm. Kaungua kweli.
Akaungua kweli. Sina kwamba wewe mkuu, no no no, sio sio.
Mm.
Sasa kumbe ni uchawi. Kwa akawepo mchawi mwingine ambaye akaharibu kazi, akaharibu ile onesho, akaligeuza, akafanya ule moto kawa moto wa ukweli.
Mm. Mm. Akageuza viatu. Mm.
Kwa anasema kijana wangu akafanyaje?
Akaungua.
Akaungua. Hivyo kukawa na kesi.
Mm.
Na alikuwa anashughulikia hiyo kesi ndio huyo askari ambaye sasa ametumwa kuja kwa ajili ya kunikamata nikatoe ndani kwamba mimi navuruga uchaguzi.
Ndio huyo. Mm. Uchaguzi.
Basi anasema alipokuja sasa, aliponiona akanikumbuka, mimi simkumbuke lakini yeye akanikumbuka.
Mm.
By the way, huyu baba ukimwona huwezi kumsahau.
Ndio. Hawezi.
Hauwezi kumsahau. Ni ngumu sana kumsahau, ni very funny.
Sana. Sana.
Very funny nani.
Mm.
Huwezi kumsahau, ni ngumu sana. Yaani kama pata sasa kuongea hata dakika 10 tu, atabaki kwenye kumbukumbu zako. Yaani ni watu ambao wanaacha alama sana yani.
Mm. Kwa haraka alafu.
Yaani kwa haraka sana na kwa chatu alama yani.
Mm.
Kwa anasema yule askari akanikumbuka, ile mimi sikumkumbuka. Kumbe akanakumbuka kwa bali bado unacheka.
Ah, Shomari.
Akaniambia wewe unijui ila mimi ninakujua na nimepewa oda ili nikukamate nikupeleke polisi kituoni na ofisi ifungwe, maana wewe wanasema unavuruga uchaguzi na kuhujumu uchaguzi.
Mm. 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 Ndio. Mm.
Anasema yule kijana alikuwa Muislamu.
Mm.
Kumbuka na mimi ni nini, na mimi ni Muislamu.
Muislamu ndio Shomari.
Na wakati huo pia ulikuwa ni mwezi wa Ramadhani.
Mm. Mm.
Kwa akasema wewe, akasema mimi nina hofu ya Mungu.
Mm.
Kuna wakati tunalazimika kufanya mambo kwa sababu ni oda, lakini unajua kabisa ni nini, ni uonevu.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Lakini lazima nitikie na nitekeleze majukumu yangu, siwezi kukataa.
Mm.
Kwa hiyo nimekuja kutekeleza majukumu yangu.
Ndio. Ndio. Mm.
Lakini naona kabisa kuna changamoto hapa, kuna vitu ambavyo haviko sawa, maana mimi nina hofu ya Mungu, nikwambie tu ukweli.
Sawa. Mm. Mm.
Ila lakini moyo unaumia unapofanya majukumu ambayo umeamrishwa kuyafanya, lakini hauna jinsi, lazima ufanyaje, ufanye majukumu yako.
Ndio. Umefanya. Mm.
Kwa wakati huo ulikuwa ni mwezi wa Ramadhani. Yule kijana akaniambia, unafahamu njia yoyote nyingine zaidi ya hii ya kawaida ambayo umezoea kupita kila siku? Yaani unafahamu kutoka hapo ofisini kwako, unafahamu njia nyingine yote kutoka hapo ofisini kwako na nyumbani kwako, unafahamu njia yoyote nyingine ambayo sio hiyo ambayo umezoea kuipita kila siku, njia ambayo unabadilisha tofauti? Nikamwambia ndio. Akasema basi naomba uondoke. Ondoka, pita hiyo njia ya kisirisiri nyumbani kwako, fungasha kila kitu kwako vya muhimu, vitu vyote chukua vya muhimu, ondoka sasa hivi.
Ondoka.
Unachopangiwa sio cha jambo jema, unapangiwa jambo baya sana.
Ndio.
Ondoka. Anasema mimi nikambishi. Akasema mimi siondoki. Mimi sio sivurugi uchaguzi. Mimi sina shida yoyote. Kwa nini niondoke? Mimi siwezi kuondoka. Kumbuka na ofisi, maisha yangu tayari yanaendelea.
Ndio.
Sasa mimi mbona wananisingizia? Sijafanya chochote mimi. Akaambia nakwambiaje? Wewe ondoka. Asema hapana bwana, mimi siondoki. Sijui ile mtu unanyanyuka tu hapo hapo, uwezo ukanyanyuka tu hapo hapo kaondoka.
Ndio.
Ni ngumu yani.
Ndio.
Mazoea umeshazoea nyumbani kwako, kazini kwako hivyo, na vitu ambavyo una kazi za watu una kazi za watu, una vitu nafanya.
Maisha umewekeza, ndio.
Yani ni ngumu, ni ngumu sana. Kwa anasema ikawa changamoto, nikawa mnambisha na mimi siondoki, mimi ninabaki kwa sababu sijakosea chochote. Vyote tunavyosema ni uongo. Yule askari akaniambia nikwambie kitu, ni kweli yote ni uongo, si unasingiziwa nini, lakini nikwambie mpaka uje uprove na ijulikane kama unasingiziwa, utakuwa umeshateseka sana.
Ndio.
Yaani utakuwa umeshateseka sana. Na mimi ndio hicho ninachokikwepa. Nataka uondoke uende ukae hata kwa muda kadhaa, then ndo urudi sasa baadaye kukaa kumetulia mambo, ndo uje ujieleze.
Urudi baadaye huko.
Lakini kwa sasa hivi utatumia nguvu kubwa sana wewe kujieleza watu wakuelewe. Tayari yani kuna taarifa zimeshapelekwa ambazo si sahihi. Kwa hiyo mpaka utoke hapo itakukosti. Na mimi lengo langu nataka nikusaidie ili isikukosti. Nenda kwanza patulie, then urudi kutengeneza. Lakini sasa hivi cha kwanza ondoka. Nakwambia nini sasa hivi fanyaje? Ondoka. Anasema mimi nikachanganyikiwa, ninafanyaje sasa? Ghafla huko ofisini kwako unaambiwa uondoke. Anasema basi nilichofanya nikapita njia hiyo ambayo haijulikani, ambayo sijazoea kuipita. Sio kila mtu kuna njia unapita kila siku, unasalimia watu, unatania na watu.
Ndio.
Sasa anasema hizo njia kila mtu anayo. Lakini sasa anasema ibidi nipite njia nyingine kabisa. Anasema basi nilichofanya nikarudi nyumbani kwangu, nikaenda nikachukua hivyo, nikaondoka, nikapita njia ya chini, nikafika kwangu, nikaweka nguo chache, nikawahi stendi mapema ili niondoke kuja sasa Moshi mjini nije cha kufanya.
Ndio.
Sasa nilipofika stendi ya Rombo, sasa nikapita gari la mheshimiwa yule ambaye alikuwa anamfanyia kazi. Mheshimiwa mkubwa zaidi, acha yule alikuja kunitishia useni kwamba nitakukata shingo.
Ndio.
Anasema huyu ni mheshimiwa mkubwa kabisa ambaye alikuwa anamfanyia kazi.
Ndio.
Anasema aliponiona akamwambia dereva asimamishe gari.
Ndio.
Akashusha kioo. Kisha akanambia akashusha kioo na kuniambia wewe unajifanya unapenda sana pesa. Huyo mheshimiwa sasa anambia wewe unajifanya unapenda sana pesa. Akaonyesha dalili ya kuchinjwa, yaani unajua ile hivyo. Akanionyesha dalili kwamba hivi ya kwamba ya kupitisha kidole mkono, si unajua ile mkono kupitisha kwenye shingo, tunazifahamu zote hizo lugha ya kimya kimya kwamba ndugu utapotea, tutakupoteza. Kwa anasema akanionyesha ishara kwamba wewe, akaniambia unajifanya unapenda sana pesa, Akanionyesha dalili kwamba tutakuchinja. Anasema nilipoona vile nikajua kumbe nimekusudiwa kuondolewa.
Ndio.
Hao watu wanamaanisha wanachofanyaje?
Wanachokifanya.
Wanachokifanya wanamaanisha. Kumbuka yule kiongozi alikuja siku akaniambia nitakuchinja mchana kweupe, tukajibishana. Kumbuka watu wametuma maskari kunikamata kwa kosa la kunisingizia, lakini niko kwenye process ya kuondoka nakutana na huyu mkubwa kabisa na ananionyesha dalili hii, yani ina confirmation inakuja kwenye ile ile ya yule wa kwanza kwamba tutakukata shingo.
Ndio.
Kwa anasema nikapatwa hofu ya ajabu. Nikajua kumbe hao watu wamefanyaje, wamekusudia kuhakikisha kwamba mimi nitafanyaje, naharibiwa na ikibidi hata kuniua kabisa.
Na unapotea, ndio.
Kwa ngoja tu niondoke. Anasema hivi kabidi nipande gari nikaja kulala Moshi mjini ili nijue asubuhi naondokaje. Sasa nikaja kulala Moshi mjini na kesho yake nikapanda gari kuelekea kwetu Dar es Salaam. Nikarudi Dar es Salaam mbio kwamba ngoja niende mambo yatulie kwanza kwenye kufa ndugu yangu.
Ndio. Hakuna ubishi.
Hakuna ubishi. Basi anasema basi nikarudi zangu nikaenda zangu Dar es Salaam. Hasa nilipofika Dar es Salaam sikumaliza hata wiki. Anasema niliumwa Miezi 8 ninaumwa tu, kitu hakijulikani kinachoumwa.
Mm. Ndio.
Hasa ninaumwa, naona kwa nimepanga nikae Dar es Salaam wiki 2 kisha nirudi kwa ajili ya kutengeneza mambo ambayo tayari yalikuwa yanaonekana ni changamoto.
Mm. Mm. Mm.
Lakini anasema nilipofika hata wiki sikumaliza nikakamatwa na ugonjwa. Kwa hiyo niliumwa miezi 8 naumwa vitu visifanyaje visivyoeleweka. Hasa ndugu zangu walizunguka kila upande, kila hospitali walizunguka sana sana sana, na hakukuwa na tumaini lolote.
Mm. Mm.
Hali yangu ilizidi kuwa mbaya na nikawa na kipindi kigumu sana.
Ndio. Mm.
Sasa basi ikabidi sasa, kumbuka kwa watu sisi ni makuhani katika madhabahu zile za kigeni.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa sasa basi ikabidi turudi sasa kwenda kwa waganga.
Mm.
Hivyo nikapelekwa Kibaha kwa babu yangu ambaye na alikuwa mchawi.
Mm.
Yaani mambo yote mambo ya kiganga kiganga kishirikina.
Mm. Mm. Mm.
Sasa basi nikachukuliwa nikapelekwa kwa babu yangu. Kufika kwa babu yangu alichofanya akanitoa majini mahaba.
Mm.
Akanitoa majini mahaba na makorokoro mengine mengine akanitoa.
Mm.
Alipomaliza kunitoa sasa nendeni hospitali mtauona ugonjwa.
Mm. Mm.
Maana yake wakati tumezunguka kote hospitali hawaoni ugonjwa.
Mm.
Kwa hiyo baada ya kwenda kwa babu akanifanyia mambo, anasema wakasema sasa mumpeleke hospitali wataona ugonjwa.
Mm. Mm.
Sema na kweli bwana. Sasa nilipofika hospitali kupima vipimo akagundua kwamba nina maji kwenye mapafu.
Mm.
Kwa sasa nilipogundua nina maji kwenye mapafu, mapafu yangu yamejaa maji. Hivyo wakaanza kunitibia.
Ndio.
Kunitibiaje? Kuyakausha yale maji kwenye mapafu.
Mm.
Kwa sababu nikalazwa hospitali ya Tumbi Kibaha kwa ajili ya matibabu.
Ndio. Mm.
Sasa nikaanza kutibiwa, natibiwa, natibiwa, natibiwa. Nasema nilikaa pale kwa muda na nilipokaa sawa nikaomba waniruhusu nirudi zangu Kilimanjaro.
Ndio. Mm.
Kumbuka nilikuwa nimeshakuwa na ofisi na vitu vyangu na nini na nini hivyo.
Mm.
Kwa basi nasema nilipoomba wazazi wangu na ndugu zangu walikuwa na hofu kwa hawakutaka kuniruhusu.
Mm. Ndio.
Nafikiri kwa sababu ya vile ambavyo waliwasimulia na nini, lakini umbali, jamii mpya na nini ikawa ni changamoto.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Kwa nasema wakakataa, wakawa na goma. Nasema kile kijaribu wakawa wananigomea, mwisho nikaamua zangu siku nikaondoka zangu tu.
Mm.
Nikarudi zangu. Anasema nilipofika nilikuwa nakaa hapo Rombo, yule mzee alinitoa Dar es Salaam wakati natunga nyimbo za taarabu na nini.
Kilimanjaro. Mm. Mm.
Nilikuwa nakaa naye jirani. Yeye nyumba yake iko hapa na nyumba ya mdogo wake iko juu, ndio ambapo nilikuwa nimepangisha.
Ndio.
Anasema aliponiona tu akatuma watu, akamwambia, akatuma vijana akisema hataki kuniona.
Mm.
Hataki kuniona tena pale katika ile nyumba. Hataki kuniona.
Ndio. Mm.
Nikajua kumbe hii issue ilikuwa inaendelea, ikuendelea kwa wale wengine tu, kumbe hata yeye inaonekana alitishiwa na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa akapata hofu ya kuhusiana na mimi tena.
Ndio.
Kwa akawa hataki tena kuhusiana na mimi kwa sababu ya hizo changamoto.
Mm. Na yeye. Mm.
Sasa basi nasema nilipokuwa najiuliza nafanyaje sasa, nasema nilikuwa na hela kidogo ambazo nilikuja nazo. Kumbuka sijafanya kazi muda wote huo kwa sababu ya kuugua na vitu kama hivyo.
Ndio. Mm.
Sasa basi nikawa na hela kidogo, ikabidi niende nikakodishe guest house ili niende kufuatilia mambo yanavyoendelea na nini na nini ili nijue na vitu vyangu.
Ndio. Mm. Na vitu vyake ndio. Mm.
Anasema nilipofika kwenye guest house kukaa, unajua kila siku natoa fedha, maisha yakawa magumu, kwa pesa ikaniishia.
Mm. Ndio. Mm.
Pesa ilipoisha nikaanza kuhangaika sasa pa kulala, nafanyaje?
Ndio.
Na sina jinsi ya kufanya. Kwa anasema nikaanza kwenda maeneo mbalimbali kulala. Nasema na singine nenda maeneo ya baa zikifungwa, sehemu yani ambayo tu iko wazi tu, naingia hapo nalala.
Mm.
Sema na baridi ya Rombo unaweza kaelewa.
Ndio.
Kwa hiyo nikaa nalala nje, yaani natafuta sehemu yote nalala.
Mm.
Watu hawajui, wengine mimi nalala nje.
Mm.
Sasa wakati mwingine hapo baa naenda kulala na mabamedi.
Mm.
Unajua baa nyingi kuna na nini? Kuna kuwa na vyumba, Kuna kuwa na vyumba vya wastaafu.
Mm. Ndio.
Kwamba unakuta mabinti au vijana wanalala kwenye hizo nyumba hapo hapo ili sababu wanachelewa kulala, wanachelewa kufunga usiku.
Mm. Ndio.
Kwa sasa wengine wale mabamedi wanaona huruma, wananiambia njoo ulale huko. Kwa basi natoka hapo nje naenda kulala kwenye vyumba vyao, naenda kulala nao.
Mm. Ndio.
Sasa mimi pamoja na uhuni wangu wote na ukorofi wangu wote na ubabe wangu wote, nasema kwenye habari ya uzinzi nilikuwa siwezi kabisa.
Mm.
Nilikuwa siwezi kujichanganya kwenye habari ya uzinzi.
Mm.
Hivyo anasema nilikuwa nikilala nao nilikuwa siwezi kufanya chochote. Kwa hiyo akaanza kunishangaa mimi mwanamume gani wa hivyo?
Mm. Mm.
Kwa hiyo sitajua watu ambao hawajaokoka, wanaona haiwezekani.
Mm. Ndio, nashangaa inakuwaje.
Lazima mwanamume awe mchokozi na nini.
Mm.
Akasema mimi nikawa siwezi kwa sababu ile eneo nilikuwa siwezi haya mambo kabisa.
Mm. Mm.
Kwa anasema wakaanza kunisema kwamba huyu hawezi, huyu sio mwanamume, huyu si nini, si nini.
Mm. Mm. Mm.
Sasa bado akienda huyu akimwambia mwenzie, mimi nimelala naye ama chochote, hata jani tumelala ni kama kaka na dada. Kama kaka na dada.
Mm.
Nikasema haiwezekani, haiwezekani bwana, mimi kuja Jaribu mwingine anakuja kunifuata, sema kwa dada wakaanza kuni approach wakitaka kujaribu kwamba kweli mimi ni mwanamume au sio mwanamume halisi. Lakini mimi ni mwanamume, ila sikutaka kufanya upuuzi, na hapo sijaokoka. Lakini nilikuwa sipendi tu uzinzi. Kwa anasema basi, anasema ikawa yani wanajaribu, yani huyu dada huyu akaenda kumwambia, yani mimi nimelala naye jana, nimelala naye yani hamna kitu. Mwingine anakuja kesho kunijaribisha. Sasa usumbufu ukawa mwingi. Kwamba sasa wadada wananifuatilia wananisumbua.
Akawa superstar.
Kwa sababu wanataka tu kuhakikisha kwamba kweli au si kweli. Yaani kweli huyu ni mwanamume au sio mwanamume. Kwa anasema ile usumbufu kama mwingi nikashindwa, nikabidi niondoke katika hilo eneo. Anasema hapo nyuma anasema niliendaga kwenye hospitali ya Huruma Hospital. Sasa nilipoendaga wale masista walikuwa na kinanda chao kilikuwa kimeharibika. Lakini mimi nikawa na kinanda changu ambacho kilikuwa kubwa tu.
Ndio.
Wakaniomba niwapatie, nikamwambia siwezi kuwapatia kwa sababu mimi napenda sana muziki. Kwa hiyo nikamwambia hiki cha matumizi yangu mimi binafsi. Nachoweza kuwasaidia, nitawaletea mtu fundi ili awasaidie kufanyaje kukitengeneza cha kwenu.
Kurekebisha cha kwenu.
Wasema kweli nikatimiza wajibu wangu, nikaita fundi akawatengeneza kile kinanda. Sasa alipotengeneza kinanda, nikawa sasa naenda nikawa naenda sasa pale kuwasaidia, kuwafundisha vijana nyimbo za kuimba, vitu kama hivyo. Na uongozi ule ukanipenda sana kwa sababu kulikuwa kuna NGOs mbalimbali za ukimwi naenda nini. Kwa hiyo nikawa nafanya kazi na hizo organization mbalimbali hapo ambazo watakao kufanya, lakini na vijana kuwafundisha. Kumbuka natunga mashairi, natunga nyimbo, kama nyimbo za ukimwi, nyimbo za nini, na vijana ambao wanakuwa pale hudumu hapo.
Ndio.
Kwa hiyo sasa nikawa nafanya kazi, kwa hiyo nikapendwa sana. Anasema na wakataka kuniajiri. Wakataka kuniajiri lakini nikakataa kwa sababu totally nilikuwa na vitu vyangu ninafanya vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa sababu mimi nikaondoka zangu, nikaacha, nikaendelea na maisha yangu, ndio nikafungua hizo ofisi zangu na mambo yangu. Kwa vitu viharibika, sina pa kukaa, sina nini, nahangaika. Nikaamua kurudi kule, nikakumbuka sina ndugu, sina nani. Yule mzee alinileta huku Rombo ndo ameniambia hataki kuniona.
Ndio.
Ni kama vile naye ametishiwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikakumbuka ile sister, nikarudi. Sasa basi nilipofika pale sister aliponiona akasema, "He, Emmanuel umekuja?" Anasema wakaniita Emmanuel, mimi niliwaambia naitwa Emmanuel, hawakuja kama naitwa Shomari. Niliwadanganya. Nikamwambia mimi naitwa nini? Naitwa Emmanuel.
Imani.
Kwa hiyo wakawa hawajui kama naitwa Shomari na hawakuwa hawajui kama ni Muislamu. Ila mimi ni Muislamu kabisa na ila najiita Emmanuel.
Ndio.
Sasa sister akaniambia, tumekutafuta sana. Nani ulikuwa wapi? Mwenzako ulimleta tumeshampa ajira. Wewe ulikuwa wapi? Nikamwambia nilikuwa, nikazungumza naye. Basi anasema mimi nilijiita Emmanuel kwa sababu kwetu sisi tulijifunza elimu ya dini.
Ndio.
Elimu ya dini ya Kiislamu unasoma Biblia. Lengo sio kujua Biblia, lengo ni kutaka kushindana na Wakristo.
Ndio.
Lengo ni kutaka kushindana nini? Na Wakristo. Kwa hiyo tulikuwa tunasoma sana Biblia na tuna claim sana mistari ili kushindana.
Ndio.
Ukiitwa kushindana naye unashindana naye mpaka unamsilimisha. Kwa sababu nikawa nasoma sana Biblia, nikawa nafahamu na katika kusoma Biblia nikaona kwamba Yesu kumbe akawa anaitwa Emmanuel, ni Mungu pamoja na sisi.
Ndio.
Alafu na mama yake alikuwa anaitwa Mariamu. Kwa hiyo kwa sababu mimi mamangu alikuwa anaitwa Mariamu, kwa mimi nikasema mamangu Mariamu, mimi ni Emmanuel. Mimi ni Emmanuel. Kwa kumbuka mimi ni Muislamu, jina langu ni Shomari lakini najiita Emmanuel. Kwa sababu Kurombo watu wote wakanajua mimi naitwa Emmanuel.
Emmanuel.
Lakini kumbe mimi Muislamu kabisa.
Ndio.
Nikaamua nilipenda tu hilo jina kwamba Mungu pamoja na sisi, nikalipenda, nikaamua kujiita mimi Ima Ima Ima.
Ndio.
Kwa hiyo wakawa wanalifusha wenyewe wanaita Emmanuel. Ila kule kwetu hawajui kama naitwa Emmanuel. Ila huku wanajua mimi naitwa Emmanuel. Sasa basi anasema sister akaniambia hatuna kazi lakini tutakupa kibarua, kwa sababu alinipenda sana, nilikuwa nafanya kazi pale hapo nyuma.
Ndio.
Basi nikapata kibarua na nikapata kibarua na wakanipa pesa ya chumba, kwa sababu kumbuka nilikuwa nalala tu nje. Wakanipa pesa ya chumba na kuniambia watanipa kibarua kwa ajili ya kibarua kwa muda,
Ndio.
ila hawataweza kuniajiri kwa sababu tayari nafasi za ajira hazipo.
Ndio.
Kwa hiyo nikawa nimepata kibarua, nikawa nafanya kibarua, ila nitakuwa napewa posho tu kwa ajili ya kujikimu. Hivyo anasema nikahamia, nikatoka kwenye Rombo nilipokuwa nikahamia Rombo Mkuu.
Ndio.
Na bahati nzuri nikawa pale Huruma hospitali.
Na ndipo nikifanya hiki kibarua changu, mzungu mmoja akaja, mwanamke alipokuja alikuwa na shirika moja. Na alipokuwa na shirika moja, sister akanirecommend mimi kufanya naye kazi. Kwa hiyo nikaanza kufanya naye kazi na nilifanya naye kazi sana vijijini na maeneo mbalimbali.
Ndio.
Sasa hivyo tulifanya kazi ya nguvu na nilifanya kwa uaminifu sana. Sasa nilifanya kazi kwa uaminifu sana. Sasa tukiwa tunafanya semina ya mwisho ili aondoke, yani ndo kashamaliza sasa hiyo nani kazi yake iliyomleta, anafanya kazi ya mwisho ili aondoke.
Ndio.
Anasema wakaja wazungu wengine ambao walikuwa wamekuja kwa ajili ya lengo la kujenga barabara ile ya Rombo ya lami.
Ndio.
Kwa hiyo alipokuja mimi nilikuwa sina lile wala lile. Kumbe yule mzungu akatoka, mwanamke akaenda kaongea na mmoja wapo mabosi wa wale wazungu akiwaambia kwa habari yangu kwamba mimi nina kijana, huyu kijana amekuwa mwaminifu sana.
Ndio. Ndio.
Nimefanya kazi, nimempenda, ni mwaminifu sana na hajasoma, lakini atawasaidia. Kwa natamani mnapoondoka mumchukue mumpe kazi kwa sababu hana maisha mazuri, hana pa kwenda.
Ndio.
Yaani sio inakuwaje, lakini hana pa kwenda na hana maisha mazuri. Kwa naomba mumpe kazi ili kwamba anani afanyeje, aendelee kujikimu na maisha yake. Anasema mimi nikiwa sina habari, yeye huyo mama ameenda kufanyaje? Kuniombea. Nikuulize ndugu msikilizaji, bosi wako anakuzungumzaje? Anaweza akakurecommend hivyo au ndo yeye huyo kabisa usimpe kazi kabisa.
Mahali.
Huyo hafai, hafai, hafai kabisa huyo. Sasa mimi huyu bosi wangu akaenda kunirecommend kwamba nifanyaje? Nipewe kazi. Hivyo yule bosi wangu mzungu alipozungumza yule mzungu, unajua kuna nani moja, wazungu wanaaminiana sana. Yaani mzungu anaweza kama Marekani akakutana na mzungu mwenzie akamwambia habari ya Moshi, ya mgahawa wa kawaida sana. Wa kawaida sana, lakini akija lazima utafute mgahawa.
Ndio.
Ataenda kwenye mgahawa. Anaweza kumwambia kwa habari ya hoteli. Yaani akazungumza naye, haamini mtu mwingine yote akizungumza isipokuwa mzungu mwenzie. Yaani wanaaminiana sana.
Ndio.
Yaani akikuamini, amekuamini. Akiamini hoteli, ameamini. Wataambiana hao hivyo ndo jinsi walivyo. Kwa anasema mara nyingi hivyo ndo jinsi walivyo. Kwa hiyo anasema alipomwambia akaamini kwamba mimi ni mtu sahihi. Mimi nikiwa sina lile wala lile. Sasa siku moja yule bosi wangu akaniambia nitaondoka, ila kuna mtu nimezungumza naye atakusaidia. Anasema yule bosi wangu wa kike alipoondoka, nikawa naendelea zangu tu pale hospitali kufanya vibarua vangu vile ambavyo nilikuwa nimezoea kuvifanya kwa uaminifu tu.
Ndio.
Sasa siku moja nimetoka zangu hospitali jioni, nikaingia zangu mtaani kutafuta maisha, mishemishe zangu, kufanya mambo yangu mengine na nini, sina wala lile. Anasema kwenye saa 5 usiku nikarudi zangu nyumbani. Sasa nirudi zangu nyumbani naambiwa, wewe uko unatafutwa. Watu wamekuja kukutafuta hapa. Kina nani? Sasa unatafutwa. Kwa vile mzungu anakuita. Mzungu ananiita. Sasa mzungu alikuwa Mtaliano. Mtaliano anakuita. Sasa anitafutia nini sasa hizi usiku huu? Wakasema ndivyo amesema lazima uende, anakuitaje. Mimi kaona usiku kasaja ni dharau, ngoja nikae zangu nitaenda kesho. Sasa wakati nafikiria hivi haijafika hata saa 6 wakatuma tena wale vijana, unaitwa. Njoo. Sasa basi mimi nikatoka huyo, jamani kuna nini, ngoja niende. Anasema usilale bila kumuona, nenda. Sasa basi nikaenda. Sasa nilipofika kwa Mtaliano nikakuta yuko zake anacheka. Hapo tena akaanza kucheka. Kisha akanisalimia Kitaliano. Kuna neno leo amezungumza mimi sijaweza kulitamka ndugu yangu, kwa naomba unisamehe. Siwezi kulitamka.
Liache tu hilo.
Naliacha tu, ila akanisalimia Kitaliano akinamaanisha kama vile good night, yani kwamba habari za usiku au usiku ni usiku mwema, yani kwamba usiku yani hivyo, something like that, kwamba good night, yani hivyo. Ila akazungumza Kiitaliano. Asipozungumza mimi nikamjibu, nilipomjibu akazidi kuweka trust, akazidi kuniamini kwamba huyu atakuwa anajua vitu, kumbe mimi hata sijui. Sasa utaniuliza nilikuwa nijuaje nikamjibu ile neno kisahihi. Sasa nilikuwa najua maneno mawili tu ya Kitaliano na moja wapo nilisema yeye natakiwa nimjibu, nikalijibu sahihi. Anasema kwa hiyo nilikuwa najua maneno mawili, kwa hiyo nilivyomjibu yule baba akajenga trust kwamba huyu anajua Kitaliano, kumbe mzao hata sijui. Haya, anasema sio hivyo tu. Anasema wakati napita kipindi kigumu hapo sasa, hapo Rombo mkuu nimepanga chumba. Anasema nilipokuwa nimepanga chumba nilichokuwa nimepanga hapo, chumba nilichokuwa nimepanga Kuna vyuo vilikuwa vimefunguliwa vya utalii vingi pale Rombo. Vyuo vingi vya utalii. Kwa katika nyumba ambapo nimepanga chumba kinachofuatia ni darasa, ni chuo cha uandishi, chuo cha kitalii.
Ndio.
Kwa anasema wenzangu asubuhi wanaingia darasani kufanyaje? Kusoma.
Kusoma.
Kwa hiyo akiwa anasoma darasa la pili, kuna siku anafundishwa Kifaransa na siku anafundishwa Kiingereza. Mimi kumbuka niko darasa la tatu. Kwa hiyo wenzangu wakati wanasoma kule, mimi nachukua daftari langu na peni na mimi nasikia sema si bonjour na bonjour, na mimi naandika bonjour. Maana yake sio nini, nasema naandika bonjour na maana yake. Sijui kama tutapeli, je m'appelle sijui nini, na mimi naandika na maana yake. Je m'appelle mademoiselle, sijui nani na nani, naandika. Sema monsieur, sema mademoiselle, sema Rosi, mbona nicheka? Nilisoma Kifaransa form 2 lakini sikumbukangi tena. Wanasema mimi naandika. Rosi, mbona nicheka? Unanicheka nini?
Hivi unajua huo mwendelezo wa hapo lakini kishule shule.
Sasa sinipe muda.
Acha kabisa.
Niombe flow sasa au nianze kwa flow?
Inatosha.
Basi anasema mimi kule wanajifunza wako darasani wamelipia hela, mimi nasoma bure.
Nasoma zake bure.
Nasoma zangu bure.
Tena kwa utulivu.
Tena kwa utulivu chumbani kwangu. Kwa anasema naandika naandika naandika. Sio Kifaransa tu na Kiingereza. Anasema kwa nikajifunza Kiingereza na Kifaransa nikiwa chumbani kwangu. Yaani nikiwa nini? Chumbani kwangu nimekaa. Mimi nashika daftari langu na peni yangu wakiandika. Sasa unajua ya kujifunza sasa lazima unaandika Kiswahili. Kwa kama mademoiselle utaandika mademoiselle.
Hivyo vinavyotamkwa.
Hivyo vinavyotamkwa, lakini nimejifunza. Kwa anasema nikajikuta najua Kifaransa, nikajikuta najua Kiingereza. Darasa la tatu.
Ndio.
Nikasema hii ni akili ajabu sana.
Sana.
Hivyo kwa mwingine sina, wananipigia kelele hawa. Anaondoka.
Wanaondoka asubuhi asubuhi kabla hawajaja.
Hata kabla hawajaja. Lakini mwenzako yeye akasema nikaanza kujifunza nikatika advantage hiyo. Nikaanza kutoka sasa ilikuwa wizi, ilikuwa nini?
Hajataka kupoteza fursa.
Hakutaka kupoteza fursa.
Ndio.
Kwa anasema chumba cha pili mwenzangu ni chuo. Wakifu wamelipa hela mimi sijalipa.
Ndio.
Lakini najifunza. Kwa anasema nilivyokuwa nikifanya kazi sasa pale Huruma Hospital, kuna sister mmoja aliniongelesha sana Kiingereza. Aliponiongelesha nikamjibu, nilipomjibu akaniambia, una Kiingereza kizuri. Nikamwambia ndio. Umejifunzia wapi? Nikamueleza. Nilipojifunza akashangaa sana. Kwa akaniambia sasa tufanye hivi. Wewe utanifundisha mimi Kiingereza na Kifaransa. Na mimi nitakufundisha Kitaliano.
Ndio.
Tutabadilishana. Wewe nifundishe Kifaransa, maneno unayojua Kifaransa na Kiingereza, na mimi nitakufundisha nini?
Kitaliano.
Kitaliano. Kwa ndo hapo nikaanza kufundishwa Kitaliano. Kwa hiyo huyu Mtaliano sasa aliniita, aliponisalimia Kitaliano nikaweza kumjibu kwa sababu ya knowledge ile ya yule sister alifanyaje? Alifundisha kwa makubaliano ya kubadilishana, kufundishana lugha. Umeona akili ya ajabu hii, yani nilishangaa Yani mimi nilishangaa mimi nilishangaa sana.
sana.
Kwa sababu si kawaida. Sasa basi kwa sababu mimi nilisha darasa la tatu, kwa hiyo ni ngumu sana kujua kuongea lugha kwa darasa la tatu kama kwa vile ambavyo nilikuwa. Sasa basi yule sister akaniambia amependa tuendelee hivyo kufundishana vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikafundisha Kifaransa na Kiingereza, yeye akanipa maneno machache ya Kitaliano. Anasema hivyo. Nikapata maneno machache ambayo ilinifanya niweze kuwasiliana na nani? Na yule Mtaliano. Anasema akaniambia nimepata taarifa zako.
Ndio.
Baba sasa, nimepata taarifa zako kwamba nataka nikupe kazi kwenye kampuni yangu. Nasema na kazi yenyewe ni kazi ya store manager.
Ndio.
Aliponiambia mimi nilishangaa, nikamjibu nikamwambia mimi sijasoma, elimu yangu darasa la tatu. Alafu pia sijui chochote kuhusu store. Nitawezaje kufanya hiyo kazi? Mimi sitaweza kufanya hiyo kazi kwa sababu sijui chochote kuhusu store. Anasema nilipomjibu akasema najua kwamba wewe hujasoma wala hujui habari za store. Lakini ninachojua kwamba wewe ni mwaminifu.
Ndio.
Mimi ninachojua wewe ni nini? Ni mwaminifu. Na kwa sababu ni mwaminifu basi inatosha. Sitaki vingine vyovyote. Sitaki issue za kusoma, sitaki chochote, sitaki kujua chochote. Ninachotaka kujua, ninachotaka kukuambia nakupa kazi kwa sababu ya nini? Mwaminifu. Nimeambiwa wewe ni mwaminifu. Anasema na mimi nataka uaminifu wako.
Na akaniambia sasa nataka uniambie nikulipe shilingi ngapi?
Mm.
Nataka nikulipe shilingi ngapi? Sasa nikasema mimi sitaki unipe chochote kwa sababu sitaweza kufanya hiyo kazi. Nataka kujitetea.
Mm.
Mimi sitaweza kufanya hiyo kazi kwa sababu mimi sijasoma.
So, ndio. Mm.
Akasema nimekuambia sitaki issue za kusoma, nataka uaminifu tu, wewe niambie unataka nikulipe shilingi ngapi.
Ndio. Mm.
Nikatafuta jinsi nikaona hapa hapana.
Mm.
Nikampa sababu nyingine. Sasa kwanza mimi mwenyewe nataka nisafiri. Umeona opportunity imekuja.
Naomba usipataki tena.
Opportunity imekuja.
Mm.
Mimi mwenyewe nataka nisafiri.
Mm.
Unataka usafiri uende wapi ndugu? Naenda kumwona mama yangu.
Mm. Mama kakumbukwa.
Kakumbukwa. Ile hapo yote ni hofu na kwamba mimi jamani kazi siwezi kuifanya.
Eh, eh, ndio.
Siwezi kufanya kabisa.
Mm.
Na siku moja nakumbuka nishapataga mtu wa design hii.
Mm.
Akanifuata akaniambia mama mimi na nani na shida, nataka alikuwa na changamoto baadhi sana.
Mm. Ndio.
Akaniambia nataka nafasi ya kazi.
Mm.
Najua unajuana na watu wengi, na hebu nitafutie kazi mama yangu.
Mm.
Kwa kweli alivyoniambia na nilivyo kwa muda ambao nimemfahamu, ni mtu ambaye namfahamu.
Ndio.
Nikajua anahitaji kweli kazi, na kama ameomba kazi, jamani mtu anakuomba fedha unaenda kumuogopa, lakini anaomba kazi mtu ana lengo zuri.
Mm. Makazi ndio. Mm.
Kwa hiyo mshirika wangu mmoja kana ana kazi nzuri tu na kulipwa vizuri tu, kulipwa vizuri.
Mm.
Kwa yeye alivyokuwa kwa elimu yake na kila kitu, Rose ilikuwa ni kazi ya kulipwa vizuri na ingebadilisha maisha yake kabisa.
Mm. Baba vizuri. Mm.
Kwa hiyo mshirika wangu akaniambia mama ana shida hii, nikamwambia kama hiyo shida tu na mtu mimi namfahamu, naomba nikuunganishe naye.
Mm.
Akaniambia afadhali mama niunganishe naye. Basi mimi nikamwambia oh, una kazi kuna moja, kazi moja mbili tatu nne tano.
Mm.
Sema hivi nitaweza kwa mimi hiyo kazi? Nikamwambia utaweza.
Mm.
Hajasoma vile.
Mm.
Utaweza. Mimi nitaweza. Nikamwambia wewe utaweza, wewe nenda. Mimi naamini neema iko juu kukusaidia.
Mm. Mm.
Wewe umeokoka Bwana Roho Mtakatifu si mwalimu, atakufundisha, atakuwezesha, usiogope.
Ndio. Mm. Mm.
Lakini pia huyu mtu unaenda kufanya kazi kwake ni mpendwa.
Ndio.
Kwa atakuelekeza na itakuwa vizuri. Akaenda pale, nakwambia kwenda pale akafisini, akafika, akaona ofisi, akaona kila kitu. Wakakubaliana pesa ya kulipa kila kitu. Akatoka pale akarudi. Kurudi ananiambia mama mimi sitaweza ile kazi. Kwa nini? Eti mimi sijasoma. Hujasoma? Mbona kwani huyu bosi nilikuelekeza kwake ukajamwambia kwamba umesoma? Nimemwambia. Amesemaje? Amesema nianze kazi. Sasa wewe hiyo bisha kusoma unatoka nayo wapi?
Mm, unakujaje?
Kama mtu ambaye mtu wa pesa, mtu wa kazi amekwambia mna shida.
Mm. Na umemwambia ukweli.
Mimi sijasoma.
Mm.
Ndio sababu mimi sijasoma. Mimi naona sitaweza, nitamtia shoti, sio nitafanyaje? Watu wenyewe na dina mahela mengi, mamilioni ya fedha. Mimi sija kushika hata hizo milioni za fedha. Umeona hofu na kutokujiamini.
Mm. Aliijaza ndani. Mm.
Hofu, yani kumbe yani itakuwa hujiamini tu, kusikute ndo wakati wa Mungu ulifika hata kufika kushika mamilioni ili aweze kutembea na huo upako wa mamilioni.
Ndio. Mm. Ndio. Mm.
Sasa mimi siwezi kushika mamilioni.
Mm.
Nitamtia shoti mama wa watu. Mimi sitaki. Bembeleza Rose. Unajua bembeleza?
Mm.
Bembeleza, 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 bembeleza. Kwani ananielewa?
Hataki.
Msimamo ule ule. Mimi sitaki kwa sababu sijasoma, nitatia hasara kampuni ya watu. Yaani nilikasirika. Unajua kasirika, unasikia hasira mpaka hapa.
Mm.
Kumbe huyu mtu nimfanyeje? Nikamwambia haya sawa, hamna shida.
Mm.
Acha. Akapatikana mwingine akafanya kazi, akabaki, amehangaika. Hakuna. Hebu niambie unafanyaje?
Hamna namna.
Kwa sababu kama mtu amekutrust na mwenyewe ameona pamoja hujasoma akupa kazi, sasa ndio hii kwa Shomari.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Yeye mzungu anamwambia mimi nataka uaminifu wako tena, anasema mimi sijasoma, anataka kutoa sababu za kwenda kwa mamake.
Mm. Mm. Mm.
Yule mzungu akamwambia hakuna shida. Unasaini mkataba leo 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 na nakuruhusu na kwa mama yako.
Mm. Mm.
Akasema bado kuna mpevu, nikawa sina cha kujitetea.
Ndio.
Sasa basi akaniambia na ukisaini usiku huu mshahara unaanza leo leo.
Mm.
Sio kwamba tusi umesafiri tutakukata sio nini, hamna.
Mm.
Mshahara unaanza. Kwa sababu basi tukakubaliana, sema yule mzungu akaniruhusu niende wiki mbili nikamwone mama yangu, na akanipa hela nzuri tu, yani akanikatia hela nzuri tu ya safari na nini na nini na nini hivyo.
Mm. Mm.
Kwa anasema nikaondoka na ubaya, sio niseme sio vipi, nilimdanganya, nilikuwa siendi kumwona mama yangu.
Mm. Mm.
Hasa nilikuwa naenda zangu kwenye semina ya sanaa ambayo iko huko Handeni, na nilikuwa nimeitwa mimi kuwa mmoja wapo wa wakufunzi.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa sasa nikawa nimechungulia dili hiyo, nikaona hapa nikimwambia naenda kwa nini inawezekana kanikatalia.
Mm.
Kwa hiyo nikamwambia mimi naenda kwa mama yangu.
Ndio.
Kwa hiyo nikapewa hela. Kwa hiyo nikaenda kwenye semina yangu, kitu ninachokipenda kukifanya. Huko nilikuwa nimejaa hela, huko nilikuwa nimepata nini?
Mm.
Na kazi.
Kazi.
Kwa nasema nikaenda zangu nikafanya semina, siku zipoisha nikarudi, niliporudi nikakuta kazi yangu iko pale inanisubiria. Kwa nikaripoti kazini. Nikaripoti kazini, nikaanza kazi.
Kazi.
Sasa nikuulize, wewe unafanya kazi, je, ni mwaminifu? Kwa sababu wakati mwingine tunapata changamoto sana ya watu kwa recommend kwa watu, especially watu waliookoka. Nazungumza watu waliookoka. Watu waliookoka wengi sio waaminifu, especially kwenye fedha. Nazungumza kwa habari ya fedha. Mlokole akikukopa hela Rose, kukurejeshea, anakwambia deni langu Yesu alishalipa. Lakini hajalipa deni la fedha la Elizabeth. Alilipa deni la dhambi. Hela yangu mimi nirudishie. Nirudishie. Watu wengi wanafikiria dhambi ni dhambi nyingine tu, lakini dhambi ya kutokuwa waaminifu katika fedha wanafikiria sio dhambi. Nikwambie kitu, ukiwa umeokoka, hata kama hujaokoka mtu wa kawaida, usije ukafanya kosa ukakopa hela ya mtu na usirejeshe. Unajifungia milango ya kupata msaada tena wakati mwingine.
Ndio.
Watu wana kawaida ya kuambiana kwamba yule mshikaji ukimpa hela arejeshagi.
Ndio. Ndio.
Kuna siku utapata changamoto kubwa, utakosa msaada ndugu yangu.
Ndio.
Lakini pia dhuluma haijengi, dhuluma haikupeleki mbali. Kwa kukataa kulipa madeni ya watu usifikiri utajilimbikizia na utafanikiwa, hautafanikiwa.
Ndio.
Mtu mwingine hela yake kama amepanga kufanya kitu cha maana, ukaenda kwa mlilia akasema okay, wacha nimpatie, then atarudishia, nitafanya cha maana. Ukaenda unakaa nao kimya, unataka kurejesha. Anapozungumza maneno ya kulalamika, hautafanikiwa.
Ndio.
Utang'ang'ana sana, inawezekana unashika hela nyingi lakini ung'ang'ani. Hebu acha tabia ya kukopa fedha na kutorejesha fedha. Ni tabia mbaya sana. Na hasa watu waliokoka wana hii tabia sana. Wewe umeokoka, umejazwa Roho Mtakatifu, kwa nini unakuwa mdhulumaji?
Ndio.
Mtu akikukopesha hela, ukimwahidi nitakurudishia baada ya miezi mitatu, umeshindwa kuipata kwa miezi mitatu, nenda mwambie ndugu, nilikuahidi nitakurudishia baada ya miezi mitatu, lakini nimepata changamoto.
Ndio.
Biashara yangu haijaenda vizuri labda, au mambo yangu hayajakaa vizuri, naomba uniongezee muda. Huo ndio ustaarabu.
Ndio.
Huwezi ukakaa tu kimya, umenyamaza na assume tu mambo yanaenda sawa. Hiyo ni tatizo. Next time utashindwa kumfuata tena. Mimi nafanyaga hivyo tu, very simple.
Ndio.
Na kukopesha hela. Ukikataa kulipa sikukumbushi. Ila ndio ujue hautakuja tena kwangu.
Ndio.
Hautakuja. Kwa sababu unakujaje tena?
Haiwezekani.
Wakati ningeweza kukusaidia. Kwa nini usirejeshe ukapata msaada tena wakati mwingine?
Wakati mwingine.
Lakini pia mimi ni mchungaji. Kama unilipe mimi, mtu mwingine akinifuata akiniambia mama fulani nataka unikopa hela, unasemaje? Nitamwambia usimpe huyo, sio mwaminifu. Wewe nimekuharibia tayari. Sasa sikumdanganya kwamba yeye mpe tu. Nitasema ukweli. Na mimi Rose ni msemaji mzuri sana wa ukweli.
Kwa kweli.
Nitasema zangu huyo huyo usimpatie hela. Sasa nikwambie kitu, lakini ni dhambi, usifanye hivyo.
Ndio.
Ukikopa hela rejesha. Ukiazima kitu kwa mtu rejesha, sio mpaka aje akifate. Wakati mwingine tunazima kitu kwa mtu, unataka mpaka aje afate bila kurudisha. Hiyo sio nidhamu. Ni ustaarabu tu. Umeazima kitu cha mtu, ukiweza kukitumia, kifute vizuri, kiweke vizuri, rejesha kwa mwenyewe. Umeazima fedha ya mtu, mvadiana, siku zimefika, lipa. Mwingine anadaiwa hela, baada ya kulipa madeni ananunua vitu, ananunua TV inchi 50, ananunua magari, lakini madeni hataki kulipa, madeni madogo tu, 200,000, 300,000, 500,000 alipi, lakini ananunua vitu vya milioni 10, anadunduliza tu madeni ya watu.
Ndio.
Yaani wewe unadunduliza, unanunua vitu vya maana, mwenzako hela yake angefanya cha maana alikupatia wewe, hutakuilipa.
Ndio.
Hiyo ni tatizo.
Ndio.
Uaminifu katika fungu la 10. Kama umeokoka jamani, tunafahamu 10% ni ya Mungu. Kuwa mwaminifu katika fungu la 10. Hakikisha ya Mungu, na jamani, ukibaki nayo haikupeleki kokote. Hivi kweli katika 100,000 10,000 nitakupeleka wapi? Katika milioni 1 100,000 nitakupeleka wapi? Sasa katika shetani anatuhubiria tu kwamba hey, utapunguza sana, utapunguza sana, lakini ujinga. Hivi umeshafikiria kwamba hiyo nguvu unafanya kazi nani anakupatia? Ni Mungu anakupatia. Na hadai hataki kikubwa. Hiyo 10 tu, hiyo 10% tu. Vingine vyote tumia 90% yote kula. Lakini bado 90% haikutoshi, unachukua na 10. Unaweza unaona kama uko sawa, lakini unapomwibia Mungu unapoteza kibali. Tunaona hapa Shomari kwa sababu uaminifu wake anaunganishiwa tu na watu.
Ndio.
Kazi anaitiwa ambayo hata sio ya level yake.
Nafasi yake.
Sio kazi, kwa sababu ya uaminifu. Huyu mzungu anamwambia mimi sitaki kujua bali ya shule, sitaki kujua kwa sababu gani? Kwa sababu uaminifu wako tu, mimi ndo nataka nikufanyaje?
Nikupe kazi.
Nikupe kazi. Uaminifu tu. Yaani kwa sababu uaminifu tu. Sasa wakati mwingine tunafanya vitu vingine kweli kwa watu wengine ni waaminifu, lakini kwa Mungu sio waaminifu. Kwa hiyo ni ile kutokuwa waaminifu inaondoa kibali. Yaani inatuondolea kibali, hatukubaliki, hatupati connection kwa sababu ya vile ambavyo tuna bifu na Mungu.
Kwa Mungu anasema ni huyu sio mwaminifu huyu, nampaje hii nafasi? Yaani sio mwaminifu. Nimempa tu kazi ndogo hii hata 10% nipe. Je, nikimfungulia mlango mkubwa, si ndio ataniacha kabisa huyu? Anasema yeye wacha akae hapa ngangane. Unaomba, unavunja laana zote za mabibi na mababu na kila kitu. Mpaka povu la mdomo linatoka. Lakini Mungu anasema huyu akae hapo kwanza apige mark time. Kwa sababu sio mwaminifu. Katika kidogo nilichompa sio mwaminifu. Ndio pale katika nani anasema katika Luka 16 mstari 12 anasema, na kama hamkuwa waaminifu katika mali ya mtu mwingine, ni nani atakayewapa iliyo ni nani atakayewapa iliyo yenu wenyewe? Kwamba wakati mwingine tunaangalia tunasema, mimi yani nikipata kampuni yangu, kampuni ya wenzako unaiba, kampuni ya wenzako unachelewa kwenda ofisini, kampuni ya wenzako unafanya kazi kizembe, wewe utapewa kampuni yako? Huwezi ukapewa kampuni yako. Sababu Mungu akiangalia utaomba sana na utatoa sadaka sana, lakini akiangalia anaona huyu ni sio mwaminifu.
Ndio.
Sio mwaminifu kwa sababu hichi nilichompa afanye, anachelewa kazini, anaiba vitu ofisini, mzembe, ana lugha mbaya, lugha chafu, afanye mkorofi, sio mtii kwa bosi wake.
Mkorofi.
Hebu niambie, unafikiri utabarikiwa? Huwezi ukabarikiwa. Lakini katika Mithali sura 28 mstari 20 anasema mtu mwaminifu atakuwa baraka tele. Lakini afanyaye haraka kuwa tajiri hakosi, ataadhibiwa. Mtu mwaminifu atakuwa baraka tele.
Ndio.
Kumbe unapokuwa mwaminifu unakuwa baraka. Kokote unapokwenda umebarikiwa. Chochote unachogusa, ndipo tunaona Shomari, hajatafuta kazi.
Ndio.
Mungu ananyanyua watu kuzungumza na watu wampatie kazi. Sasa wewe watu wanazungumzaga nini? Wanazungumza nini kukuhusu?
Ndio.
Wanakuzungumziaje? Kwamba leo mtu mwaminifu ama wana story nyingi sana za jinsi ambao umeharibu. Kwamba yani yule, yani usijaribu, usisubutu. Yani yule mama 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 usimpe kitu. Watu wanazungumzaga nini kukuhusu? Jamani, hii ni katika jamii nzima. Watu waaminifu wanaaminiwa na vitu vikubwa.
Ndio.
Usipokuwa mwaminifu utang'ang'ana sana. Kwa hiyo natamani sana kila mmoja awe mwaminifu katika eneo lake. Eneo la kazi, eneo la huduma, eneo la fedha, eneo la vitu vya watu ambavyo vimeaminiwa kusimamia na kufanya. Sikiza, kuna watumishi hapa ndio Mtakatifu ananikumbusha. Kuna watumishi wengine mmepewa nafasi ya kuhudumu na watumishi wengine kwenye makanisa. Yaani kuna wachungaji viongozi, afu nyinyi wameweka kama wachungaji wasaidizi ama viongozi.
Ndio, msaidizi.
Lakini sio waaminifu. Mko pale kimaslahi tu, kwamba baba ametaka sadaka, lakini pia mnazunguka mnazungumza vibaya kwa uso.
Ndio.
Mko kwa ajili ya kuharibu. Sio watumishi waaminifu mbele za Mungu, lakini kwa hao watumishi ambao Mungu amewaweka. Nyinyi mko pale kwa ajili ya kuharibu kwa siri. Nikwambie kitu, hautafanikiwa. Kama uko kwenye kanisa au kwenye huduma fulani na wewe umekuwa ukizungumza kinyume na kiongozi wako, ukifanya mambo kinyume na kiongozi wako, ukichonganisha kiongozi wako na washirika, nikwambie kitu, hautaenda mbali. Hautaenda mbali kokote. Yaani hautaenda. Hata siku ukipata huduma yako, hicho hicho ambacho unakifanya wewe utavuna maradufu. Sasa mmepanda upepo mmevuna tufani.
Tufanye.
Kwamba chochote unachokifanya ni kwamba chochote unachokifanya kwenye huduma mwenzio utakuja kufanyia tena maradufu yake. Kama uwezi kukaa chini ya hiyo huduma, ondoka. Lakini kama inawezekana, kuwa mwaminifu kwa huyo kiongozi. Usifanye mambo kisirisiri, usichonganishe maneno maneno, usiletelete usuda na fitina, maswali maswali ajabu ajabu. Ulizeni sadaka zinaenda wapi? Unaona anavaa vizuri, acha mambo, kuwa mwaminifu kwake. Weka vitu wazi, zungumza kwa lugha ya wazi.
Ndio.
Kuna kitu hujaelewa uliza, usizunguke. Ukifanya hivyo, usipokuwa mwaminifu, Mungu hatakuamini kwa kazi yako, hatakuamini kwa huduma yako, Mungu hatakuamini.
Amen.
Kwa tunaona hapa Shomari, uaminifu tu umemfanya afanyaje?
Amen.
Anapata kazi.
Kazi.
Wiki ijayo tutaendelea, utashangaa mambo makubwa ambayo Mungu atakuwa anafanya kupitia maisha yake na hajaokoka. Yaani hapo hatuzungumzii mtu aliokoka kwamba sio ana kibali cha kimungu na favor ya kimungu juu yake ndio maana. Yaani huyu hajaokoka.
Ndio.
Lakini kinachomsimamisha na kuachilia neema ni uaminifu tu. Uaminifu wake tu.
Ndio.
Uaminifu tu unafanya unamfungulia milango. Tunaweza tukaona katika Mwanzo pale Yusufu ambapo alienda katika nyumba ya Potifa. Anasema alipokuwa katika nyumba ya Potifa, yeye alichokuwa akifanya, alifanya vitu kwa uaminifu na kwa bidii.
Ndio.
Hasa Potifa akamwamini sana kiasi kwamba akaweka kila kitu miguuni pake, isipokuwa mke wake tu. Lakini kila kitu mpaka chakula atakula nini leo Yusufu ndio anajua. Sijui mavazi sijui Yusufu anajua. Sijui bili zimelipwa ni Yusufu anajua. Sijui nini, yani kila kitu kilikuwa chini ya Yusufu isipokuwa mke wake tu Potifa. Unafikiri kwa nini ilifika hapo? Uaminifu.
Ndio.
Umepewa wewe ni msichana wa kazi uko katika nyumba ya mtu. Kuwa mwaminifu.
Hasa wale wasichana mnaingia na kutoka, mnakuja asubuhi na kuondoka jioni. Usibebe vitu.
Mm.
Kuna wasichana anaondoka na vijiko, anaondoka na vyombo, anaondoka na sukari anaficha, anaondoka na mboga anaficha.
Mm. Mm. Mhm. Mm.
Nikwambie kitu, kama una shida muombe bosi wako.
Mm.
Bosi, mimi na changamoto ya chakula, atakupatia. Lakini usibebe vitu kwenye pochi wakati unaondoka unaficha.
Mm.
Hata kama ni ofisini unabeba vitu unaficha kwenye pochi unaenda navyo nyumbani.
Mm.
Huo sio uaminifu. Inawezekana bosi wako aone, lakini Mungu anaona. Na kwa sababu hiyo sasa utakosa utetezi, utakosa baraka.
Mm. Mm.
Utakosa baraka. Hapa tunazungumza vitu ambavyo hata watu wengine hawavioni, lakini Mungu anaona kwamba huyu mtu sio mwaminifu.
Ndio. Mm.
Utapiga maktemu sana.
Mm.
Wewe angalau watoto wadokozo dokozo, watoto ambao sio waaminifu kwenye makazi, hawaendagi mbali, wanakaga pale tu, wanapiga maktemu pale pale, mwisho wanaanza kuwa na chuki na hasira kwa ajili ya watu wengine.
Mm. Ndio.
Lakini kumbe wanasahau kwamba wameharibu wenyewe, wanapoteza sifa yao njema wenyewe.
Mm.
Kwa hiyo nikutie moyo jioni leo, kama ulikuwa ukiishi maisha ya kona kona, ukiishi maisha yasiyokuwa na uaminifu, unakopa watu urejeshi madeni, mwenye nyumba unampiga kalenda tu kulipa kodi kwa wakati, unaenda kufuata vitu dukani, ukishakopa ukiandika kwenye daftari, unazunguka unaenda duka jingine.
Mm. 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 Mm.
Unakuta mtu ana maduka kama matano, ile amekopa anadaiwa, anahama, anaenda kwingine, anahama.
Mm. Mm.
Kama unafanya hivyo unakosea. Ukikopa vitu dukani peleka hela ya watu. Usifanye hivyo. Sawa sawa. Nachukia sana mtu ambaye sio mwaminifu, especially kwenye fedha.
Amen.
Yaani namchukia sana.
Mm. Mm.
Kwa sababu yani sijui nisemeje, ni sipendi.
Mm.
Sipendi. Napenda watu especially kwenye fedha.
Ndio.
Yaani unajua mtu akishakuwa mwaminifu kwenye fedha unaweza kumwamini katika eneo lolote lile.
Vitu vingine ndio.
Lakini ukimwona mtu hayuko mwaminifu kwenye fedha, hata maeneo mengine hayo ni kavurugwa tayari.
Mm. Mm.
Maeneo mengine hayo ni ngumu sana yani.
Ni ngumu.
Yaani hawezi kuwa trusted.
Mm.
Yaani hawezi kuwa trusted. Unampa mtu 100,000 anaambia ampelekee fulani, anafika anapaka anakata panga. Wengine mnapewa pesa za nani za michango ya harusi. Kwamba hiyo 200,000 naomba umpelekee fulani ya harusi.
Mm.
Unafika njiani unakata 50, unapeleka 150,000.
Mm.
Hii ndio nimepewa na Eliza nikuletee 150,000. Hiyo ni kosa. Sasa ni ngumu wewe kuniuliza ati umempa shilingi ngapi? Unajua kitu anaona kama ndio kama nitaonekana kama siamini watu, umeelewa?
Mm. Mm. Ndio, ndio.
Kwa naisha jamani, asante nimepata mchango.
Mm.
Mungu akubariki sana.
Mm.
Sasa hapo mwenyewe anaona 150,000 ni nyingi kwa nimempa.
Ndio.
Kumbe ulimpa zaidi ya hiyo. Kumbe mtu amekata panga.
Zaidi.
Unafikiri utafanikiwa? Hiyo hela haikupeleki kokote. Hiyo ni hela ya laana. Sababu haikupaswa kuwa kwako.
Mm. Mm.
Haikupaswa kuja kwako.
Mm.
Umedivert, umechukua kitu ambacho si cha kwako. Kwa hiyo hakitafanyika baraka, kitafanyika laana.
Ndio.
Kwa hiyo nisisitize wapendwa wangu, jamani, ridhika na vitu ulivyo navyo.
Amen.
Ridhika na uwezo wako. Ridhika kama unajua maisha yako ni haya, usikope kope vitu ili uishi maisha kama watu wengine.
Mm.
Ishi maisha yako yanakutosha. Hatushindani. Hatuishi kwa kushindana huku duniani.
Mm.
Ukishindana utachoka sana.
Ndio.
Yaani utachoka, yani maisha kushindana yanachosha.
Mm.
Yaani mimi nachukia kushindana sana kwa sababu sitaki kuchoka.
Mm.
Sitaki kuchoka moyo wangu, yani sitaki. Yaani sitaki kushindana na mtu yoyote. Yaani sitaki kabisa.
Mm.
Kwa sababu roho inachosha.
Mm.
Mawili.
Mm.
Umzidi ukae na sifa alafu urelax, ama akuzidi afu ubaki unaumia.
Mm. Mm.
Sasa mateso ya nini yani?
Ndio.
Maisha yenyewe ndio haya tu.
Mm.
Afu nikae naumia kwa sababu mtu amenishinda.
Mm.
Mimi sitaki mashindano.
Haiwezekani. Mm. Mm.
Kila mtu afanye alichotaka kufanya, kila mtu aishi maisha yake.
Mm. Mm.
Uwezo wangu nitaishi nayo.
Amina.
Maisha yangu nitaishi hapo.
Mm.
Usitake kunia makuu kuliko uwezo wako.
Wako. Mm.
Kwa ridhika, ridhika na vitu ulivyonavyo, ridhika na mshahara wako, ridhika na maisha yako. Nafikiri muda wetu umeenda sana na tumefika mwisho wa kipindi cha Testimony leo.
Mm. Ndio. Mm.
Leo tumeishia kwamba ameitwa kazini, kazi ya store manager.
Mm. Ndio.
Sasa kuanzia wiki ijayo tunaendelea, hii kazi itafanyika ama nitakuwa yule mwenzangu mimi aliyeniambia hawezi kufanya kazi.
Mm. Mm. Akakimbia mbio nyingi.
Akakimbia anasema atapata hasara, atatia hasara kampuni ya watu.
Mm. Yaani kaona akifungwa kabisa yani.
Kaona hapana, pia siwezi kabisa, bembeleza siwezi.
Mm.
Sasa yule Shomari wiki ijayo itakuwaje? Na yeye ataweza kufanya ama hataweza kufanya?
Mm.
Kwa hiyo usiache kuungana na mimi tena katika matestimony wiki ijayo.
Ndio. Amina. Mm.
Nitakuwepo.
Amen.
Ya, nitakuwepo. Lucy nitakuwepo, sijali.
Amina. Mm.
Nitakuwepo. Lakini Mungu ni mwema sana. Unajua wakati mwingine ratiba zinakuwa ngumu, nachoka na mambo mengi nafanya.
Amina. Yeah. Mm.
Kwa yaani nasikitika, lakini wakati sio kwamba ninapenda.
Ndio.
Kwa namwamini Mungu wiki ijayo nitakuwepo.
Amina.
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 Bado siruhusu, muda umeenda sana.
Amina. Ndio.
Sidhani kama tunahitaji kupata, tusome message chache.
Sawa sawa.
Alafu then tuendelee.
Haya, ngoja tutoe nafasi kwa SMS chache hapa tukiwa tunamalizia kipindi kwa siku ya leo. Anasema anaitwa Sostenes Peter Malia kutoka Kibosho Umbwe.
Anasema tulikuwa pamoja mama, niwatakie usiku mwema. Tuko pamoja, sema niwatakie tu usiku mwema hapo. Jamani nashukuru, anasema nashukuru sana hapo studio, Mungu awabariki.
Amina.
Anasema pia anashukuru maombi ya saa 4 na saa 7 na saa 10. Anasema Mungu awabariki, na anasema Mungu ambariki Ibrahim Mosha pamoja na Radio Fountain. Yeye ni nani kutoka Zanzibar?
Kutoka Zanzibar.
Anasema ni mimi kutoka Zanzibar, lakini
Tusikiliza kwenye Facebook.
hajasema ni jina lake. Anasema haya, Paul Junior wa Soto anasema ushuhuda sasa hivi umeenda viwango vingine. Naamini katika vipindi kinacho jamani, message yako inakuja nusu nusu. Paul, hebu tuma tena ujumbe kama tutapata nafasi ya kupitia ujumbe wako unakuja nusu. Asante mama kwa elimu nzuri kutoka kwako. Mungu akuzidishie miaka na maisha yako ili tuzidi kuelimika. Nipo Arusha Maruvango, anaitwa Charles Tarimo.
Amina Charles.
Asante Charles, endelea kusikiliza Fountain, barikiwa.
Mungu akubariki.
Marcele Raymond Mwacha hasa mimi napenda sana, natamani nije kanisani nikujue tu. Haya sawa.
Haya, yuko wapi atakuwa?
Haya sawa, sijajua uko kwa wapi.
Karibu MTBC, nipo. Karibu sana.
Amina. Na huyu mwingine hapa, haya sawa sawa, ilikuwa ni ya mwanzoni kabisa. Bwana Yesu asifiwe, dada Eliza pamoja na dada Rosi. Kwa kweli ushuhuda zenu zinafundisha jamii.
Amina.
Anaitwa Mwantumu Mchomvu kutoka Chemka. Asante sana Mwantumu. Shikamoo mama pamoja na dada Rosi.
Chemka. Marahaba.
Anasema nawapenda. Anaitwa Super Q binti wa Yesu kutoka Boma. Haya, kutoka pande za Boma Ng'ombe. Na message nyingine kama tatu hivi alafu tuweze kumaliza. Anasema shalom mama pamoja na dada Rosi hapo studio. Binafsi nimeendelea kubarikiwa na kujengwa na kipindi. Hakika kazi yako mama ni njema, tunakupenda, tunakufurahia.
Amina. Amina.
Anaitwa Mwalimu Florence John wa Mbokomu, Sekondari Moshi.
Okay.
Haya mama, Mungu akubariki sana kwa ushuhuda. Pendo kutoka Kibosho.
Amina.
Na ujumbe mwingine, shalom mama na Rosi, tuko pamoja mpaka tamati, tunashukuru, asante. Shalom wote hapo studio na wapenda, tuko pamoja mpaka tamati, napenda Fountain Radio.
Amina.
Amina, amina. Jumbe ni nyingi.
Amina. Kwa jumbe nyingi sana.
Ndio.
Haya, tuendelee kusikiliza My Testimony. Wiki ijayo tutaendelea na kwa kweli kuna vitu vizuri sana hapo mbele.
Ndio.
Yaani mwenyewe natamani niruke. Yaani niruke niende hizo part nyingine, yaani niende mwisho, lakini lazima niende taratibu ili uelewe.
Uende mwisho, ndio. Hatua, ndio.
Uelewe taratibu kwa taratibu. Kwa hiyo niseme tu kwamba usiache kusikiliza My Testimony. Wiki ijayo tunaendelea na part nyingine ya Shomari ambayo ni part amazing pia sana, ya ajabu sana.
Amina.
Anapoenda kazini tena kujifunza vitu vya ajabu sana akiwa kazini. Kwa hiyo nikutakie usiku mwema na niseme Mungu akubariki sana.
Amina. Amina.
Na nishukuru kwa udhamini wa Nature Become, Baba Shop na saluni ya kike ambayo imeniweka hapa leo, saluni imeniweka hapa studio.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa kweli namshukuru Mungu, nasikia kuna nepa zaidi.
Amina, amina.
Mungu awabariki sana. Nishukuru wasikilizaji wote.
Amen.
Basi nitaomba pamoja na wewe ili nikutakia usiku mwema na Mungu akutunze.
Amen.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya wakati mwema na wakati mzuri wa kipekee ambapo Mungu umetupa neema ya kuanza kipindi hiki na kukimaliza tukiwa sawa. Nakushukuru kwa ajili ya ndugu msikilizaji ambaye Mungu ananisikiliza usiku wa leo. Nakushukuru kwa ajili ya maisha yake, lakini nakushukuru kwa ajili ya hatima yake njema. Ninakabidhi maisha yake mikononi mwako sasa, nikiomba umlinde na kumtunza katika usiku wa leo, nikiomba endelee kumpigania na kumtendea miujiza katika jina la Yesu. Neema yako na nguvu yako ikawe juu ya maisha yake kumtendea mema. Bwana Yesu, wale wenye mahitaji mbalimbali, ninaomba ukawaponye magonjwa, ukaachilie uzima katika maisha yao, ukafungue milango ya fedha, ukafungue milango ya amani, ukaachilie neema na uweza wako mkuu ukawe juu ya maisha yao kuwatendea mema. Ninafuta kila machozi, ninaondoa kila huzuni katika usiku wa leo, naachilia ulinzi juu ya maisha yao na kuwalinda na kuwatunza, ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Waliopo mahospitalini Bwana ukawape uzima, lakini wakalale usingizi leo katika jina la Yesu. Wale wote ambao wana maumivu, ambao wamekuwa wakishindwa kulala, Mungu ninaamuru usiku wa leo wakalale katika jina la Yesu. Wale wote ambao wakiteseka na nguvu za giza na nguvu za kiuchawi, usiku wa leo wakalale katika jina la Yesu. Ninaamuru nguvu yako na uwezo wako kupigana na kila vita inaendelea.
Katika maisha ya watoto wako. Ninaachilia nguvu yako na uwezo wako kuwatetea na kuwasaidia katika usiku wa leo. Ninakushukuru Yesu kwa sababu unafanya, na kushukuru kwa sababu Yesu unatenda. Pokea heshima na adhama na utukufu ni katika jina la Yesu. Amen.
Amina, amina. Amina. Tukushukuru msikilizaji wa Fountain Radio kwa kuungana nasi kuanzia saa 3 hadi wakati huu ambapo tumefika mwisho wa kipindi cha My Testimony. Mpaka Jumanne ijayo, mida na wakati kama huu, lakini pia ni kwa marudio ya kipindi hiki utapata kuyasikia siku ya Jumapili saa 7:30 hadi saa 9, lakini katika YouTube channel ya Pastor Elizabeth Mtalitinya utaweza kupata sehemu ya kwanza na hii sehemu ya pili katika ushuhuda huu wa Shomari, lakini pia katika shuhuda nyingine nyingi ambazo tumekwisha kuziweka kule, pamoja na vipindi na mafundisho mengine ambayo yamewekwa katika YouTube channel ya Pastor Elizabeth Mtalitinya. Ni rahisi, hakikisha una subscribe baada ya kuweza kutembelea channel ile ya YouTube. Mimi ni Rosemary David Ngoda, nilikuwa na Mama Askofu Pastor Elizabeth Mtalitinya. Shukrani sana kwa fundi mitambo, lakini pia kwa cameraman Desdery Charles pamoja na timu yako. Msikilizaji wa Fountain, endelea kusikiliza 89.7.